God, guys, this is a joke of the year. We jamani, imagine msichana anaitwa Mary Musafi. This girl, she have been working in Gulf, so akarudi Kenya. Venye amerudi Kenya, I think now she's having 2 months, one and a half, I think one and a half. Yeah. Imagine this girl coming online kuomba watu wamsaidie pesa ya kujengea brother yake. Jamani, kwani siku hizi watu kuchanga yani imekuwa ni nini? Kila wakati kuchanga. Huo brother yake, mi kwangu najiuliza, kwani hana mikono? He can't work? Ama ni mtoto? Hata kama ni mtoto, mtoto mbona ajengewe nyumba? Mbona aende akuje online kuombea brother yake? Kwani yeye ni nani? Huyo brother yake haezi, maybe achani tuseme sasa ni hawa vijana wadogo wanaenda kutahili. Yeye mwenyewe akitoka Gulf hakuwa anajua brother yake anahitaji kujengewa. We watu wangu, yani mambo zingine ni za kushangaza, but let me tell you guys, yani watu TikTok huwa wanabebwa vibaya. Hii TikTok kila wakati ni michango michango, yani ukiamka ni kama watu wengine pesa zao hazinanga kazi. Watu wenye wanakimbia huko kwenda kuchanga, unapata kwao hata choo hakuna. Guys, without further ado, cause watu wamereactia hii video, watu wameireactia. Let me go direct to the comment section, msikie vyenye watu wanasema. Hey, this time loud, watu hawataki mchezo na pesa. Sikizeni hapa.
There we are. Please do this, pumzika, then utarudi Gulf, then umsaidie juu ni wenu, but for now watu watakutusi bure. Then to our ladies, don't rush going home. Hey, mwingine amesema me listening while reading the comments. Hey, nakwambia hizi comment ni moto. Mwingine anasema comment section, nasikia 2 months hazijaisha na ashaanza michango. Hey, Gulf tano tena. Mwingine amesema need to come back. Lead comment. Huyu anataka kuja kurudi kusoma comment. Mwingine amesema come back to the hustle dear. Mwingine amesema am I the only one mwenye nasikia ati I only have I beg just talk in your mother language, tutafanya translation. Mwingine amesema hey, me waiting the mwiti sound, nani amenitumia shilingi? Mwingine anasema arafu comment section biguni haiwahusu. Let me read the comment while waiting to renew my contract. We jamani. Mwingine amesema oh, comment section. Milly, for me I love you my sister, but usijiue sababu unataka kusaidia kila mtu kwa familia yako. Remember even you have your own life. Rudi Gulf Milly, michango koma koma kabisa. Mwingine amesema saidiwa na mwenye anakutomba. Mwingine amesema mimi ndio maana naogopa kurudi Kenya, hata miezi 2 hazijaisha. Mwingine amesema Lona na Seje bado hawajaona. Mwingine amesema Lilian ako na job for men free Saudi Arabia. Oh my God. Aha. Kuna kazi Saudi Arabia za wanaume. Huyu anasema huo brother yake asiende hiyo kazi jamani. Mwingine amesema hata sisi bro zetu hawajajenga jamani. Mwingine amesema lakini mnakuanga serious au sasa for example huyu anasema nini? Mwingine amesema aka huwa kana kunywanga bangi. Oh my God, naenda kucheka na kohoa. Mwingine amesema akona sim tu auze, kina Chira ndio hao. Oh, tao wanauza na kina Samuel Githaiga. Oh my God, wachana na watu. Umeshuka line ama naona nini? Anaulizwa ama ameshuka nywele ama kwa aje. Huyu ndio alikuwa anatusi watu. Aha. Mwingine amesema mwambie akam anindinye alafu nimlipe hizo 20K. Guy ya kiwatu jamani. Na watu wanatoanga hii kiburi wapi ya kuomba pesa? Mwingine amesema hey, ati ujenge na nani nani koma.
Mwingine amesema, "You are still young, rudi Gulf ama brother yako akuje Gulf, uache kusumbua watu. Angalia hii ng'ombe. Ulikulwa roskoko mpaka pesa inaisha, rudi Gulf." We jamani, we unacheza na watu saa hizi vyenye watu wamekuliwa pesa na unakuja hapa kuambia oh. Mwingine anasema, "Ulipiga sherehe, sai umeanza mchango na hii uchumi, come back to Gulf. Huyo bro yako ni kiwete, hawezi kuja Gulf." Oh my goodness. Aha, mwingine amesema, "Guys, msaidieni ajenge, mimi naye nimekaukiwa sana gonja." Mwingine anasema, "Nani alikukula pesa tena unaombaomba?" Mwingine anasema, "Ulitoka Gulf bure, kwani pesa ulikuwa unanunua data." Hey jamani, jamani watu, but you know, let me tell you guys, this girl must be praying. Huh? Anacheza aki watu kweli, wana mtu anakaanga tu hivi anafikiria tu vyenye ataanza kuchangisha watu. Unajua mi guys, mimi hakuna kitu yenye nachukia kama kuomba. Mimi ni watu wenye hata nakwambia heri nikule chakula bila chumvi na nisiombe mtu. We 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 we. Ah, hawa watu, let me tell you guys, even they are so so strong. Hawa watu wako strong. Kuona mtu ati anakuja kwa mtandao na anaweza kuomba ati brother yake. Huyu sasa anasema nini? Ati brother yake asaidiwe na 20K amjengee nyumba. Na alikuwa Gulf. Si angespend tu, angeongeza tu mwezi mmoja, at least apate hiyo pesa ajengee brother yake. We, this is a joke of the year, joke of the year jamani. We, oh God.